Waqala alladhi naja minhuma, akasema yule aliyeokoka katika wale wawili, si wale vijana wawili kutoka gerezani, mmoja aliota anakamua zabibu, anamkamulia bwana wake pombe, mwingine ameota amebeba mkate, ndege anakuja kula juu ya kichwa chake. Mmoja si aliuawa, huyu wa pili. Sasa yule aliokoka yule akawa anamhudumia sayyidi wake, bwana wake, yule aliyeambiwa nitaje huko yule. Waqala alladhi naja minhuma, akasema yule aliyeokoka katika wale wawili, wadhakara ba'da umma, na akamkumbuka Yusufu baada ya muda mrefu. Kweli kule gerezani kuna mtu alitafsiria ndoto, siku nyingi zishapita, akumbuka leo. Wadhakara ba'da umma, akamkumbuka Yusufu baada ya muda mrefu. Umma katika lugha ya Kiarabu ina maana ya muddatan min az-zaman. Umma ina maana ya imam. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, ni imam. Umma ina maana ya milla na dini, sawa. Inna wajadna abaana ala umma, tuliwakuta wazee wetu katika mila, katika dini fulani. Lakini umma ina maana pia vile vile ya muda. Wadhakara baada umma, wadhakara baada umma, akakumbuka. Alafu umma pia ni taifa minan nas, aliposema Allah na pia nyingine aya ziko nyingi kweli katika taifa minan nas, kuntum khaira umma, nyingine nyingi tu, kundi la watu, jamaa minan nas, ziko nyingi. Lakini hapa ina maana ya muda min zaman, na iko aya nyingine kama inafahamisha maana ya umma kwa maana ya muda. Ana unabbiukum bitawilihi, yule kijana akasema mimi nitakuambieni tafsiri yake, mimi nitakuambieni tafsiri yake. Hii tafsiri ya ndoto hii nitaileta mimi. Fa arsilun, basi nitumeni. Fab'athuni, nitumeni, kuna mahali nitakwenda mimi kuuliza, nitaleta tafsiri. Umeelewa? Ana unabbiukum bitawilihi, mimi nitakusimulieni, mimi nitakuambieni tafsiri yake. Faarsilun, ay faarsiluni, nitumeni. Pana maneno yameondoshwa mengi hapa. Akatumwa, akaenda, akafika kwa Yusuf. Alipofika akasema, Yusufu ayuha siddiqu, Yusuf ewe rafiki yangu, rafiki wewe, ya kathira sidqi, au Yusuf ayuha siddiqu, Yusuf ewe uliye mkweli, mkweli. Yusufu ayuha siddiqu, ewe Yusuf, ewe uliye mkweli. Aftina fi sab'i baqaratin simanin, tuelezee kuhusu ng'ombe saba walionenepa. Yaakuluhunna sab'un ijafun, wanaoliwa na ng'ombe saba waliokonda. Wa sab'i sumbulatin khudrin, na mashuke saba mabichi. Wa ukhra yabisat, na mengine makavu. La'alli arji'u ila nnas, nitafsirie ili nirudi kwa watu. La'allahum ya'lamun, ili na wao wajue. Nipe tafsiri. Sawa. Na alafu nikawaambie watu kwamba tafsiri ya jambo hili ni hivi. Qal, akasema Yusuf, tazra'una sab'a sinina da'ba, mtalima kwa miaka saba mfululizo.
Yusuf alayhi salatu wassalam akasema mufassiran ru'ya al-malik, akawaambia tazra'una sab'a sinina da'aba. Hamza ina sukuni, ina haraka, ina fatha. Da'aba, sio tazra'una sab'a sinina da'aba, mtalima miaka 7 mfululizo, tuko malima tu mavuna. Kwa fama hasadtum, na kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, kiacheni kwenye mashuke yake ila kichache mtakachokila. Fama hasadtum, na kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni katika mashuke yake, msiki pembue, msije mkakitoa kwenye mashuke, kiacheni vile vile. Illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kichache mtakachokila, kile mtakachokihitajia kula, basi kile kitoeni kwenye mashuke yake, kuleni. Yaliyobaki, mazao yaliyobaki au mavuno yaliyobaki, yaacheni kwenye ghala yakiwa kwenye mashuke yake. Hapo ametoa ushauri, ametafsiri na akashauri kwamba hiyo hawa ng'ombe 7 hao mnaosema hao walionenepa, hiyo ni miaka 7 ya neema. Tazrauna 7 sanawatin khisbatin mutatabi'a, mtalima nyinyi kwa miaka 7 yenye rutba, miaka yenye kufuatana. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha baada ya miaka hiyo, kisha baada ya hiyo miaka 7 ya neema, thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha baada ya hiyo miaka 7 ya neema itakuja miaka 7 yenye shida. Shidad, miaka yenye shida, yani migumu. Shadidatil jadbi, aljadbi, miaka yenye ukame mkali kabisa. Miaka 7 mtavuna, mtalima, mtavuna. Miaka 7 hakuna mvua, ni ukame. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha baada ya hiyo miaka 7 ya neema itakuja miaka 7 yenye shida. Yaakulna ma qaddamtum lahun, itakayokula vile mlivyovihifadhi. Yakulna, miaka 7 hiyo itakula ma qaddamtum lahun, vile mlivyovihifadhi, mlivyovitanguliza kwa miaka hiyo. Illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa vichache tu mlivyoviweka akiba. Vitabaki vichache, mbegu zitabakia, lakini mtamaliza chakula chote kilichopo katika maghala yenu, mtabakisha mbegu tu mlizoziweka kwa ajili ya kupanda tena mara nyingine. Thumma yati min ba'di dhalika amun, kisha utakuja baada ya hapo au baada yake mwaka mwingine ambao fihi yughathu nnasu, watu watanyeshelezwa mvua, wataokolewa watu. Fihi, katika mwaka huo, yughathu nnasu, wataokolewa watu walipokuletewa mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaombea njaa washirikina wa Makka. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwenye kunut, Allahumma anji Salama ibn Hisham, Allahumma anji al-Walid ibn al-Walid, Allahumma anji Ayyasha ibn Abi Rabi'a, Allahumma anji al-mustad'afina min al-mu'minin, Allahumma ashdud wat'ataka ala Mudar, Allahumma sinina kasini Yusufa, sinina Kasini Yusufa. Sawa. Katika riwaya nyingine, Allahumma sab'un kasab'i Yusufa. Kwenye kunuti alikuwa akiomba, ewe Allah msalimishe, muokoe Salama ibn Hisham, muokoe Walid ibn al-Walid, muokoe Ayyash bin Abi Rabi'a. Ewe Allah waokoe wale wanyonge katika Waislamu, katika waumini. Alafu akawaombea sasa hawa watu wa Mudhar katika aliyoyasema, ewe Allah wape ukame kama ukame wa Yusuf. Ule ukame uliokupitia Yusuf. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala anasema wal muradu bisini Yusufa ma waqa'a fi zamanihi alayhi salam min al-qahti fi as-sinina as-sab'i. Muradi na makusudio ya sini Yusufa ni kile kilichotokea katika wakati wake alayhi salatu wassalam, ambacho ni ukame wa miaka 7, kama waqa'a fi tanzil, kama ilivyokuja ilivyotoka katika tanzili kwenye Qur'an. وقد بين ذلك في الحديث الثاني حيث قال سبعا كسبع يوسف, miaka 7 ya ukame kama miaka 7 ya ukame ya wakati wa Yusuf. Wa udhifat ilayhi, imeegemezwa kwake hiyo miaka ya ukame, likaunihi alladhi andhara biha, kwa kuwa yeye Yusuf ndiyo aliyeonya, aliyetoa onyo kwa hiyo miaka, au likaunihi alladhi qama bi umuri nnasi fiha, au kwa kuwa yeye Yusuf ndiye aliyesimamia mambo ya watu katika kipindi hicho cha miaka 7. Katika Fathul Bari ameeleza. Kwa hiyo ukame, lakini baada ya hapo utakuja mwaka ambao watu wataokolewa ndani yake, wataletwa mvua. Mvua inaitwa al-ghawth wal-ghaith, wa yunazzilu al-ghaitha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta ghaith, uokovu kwa watu, anawaokoa watu kwa mvua. Kupita miaka 7 hakunyeshi mvua ni janga kubwa sana, kubwa kweli kweli, lisilo na mfano. Allah aliwanusuru wale kwa kuwa mito inapita chini yao, mto Naili unapita chini yao, kwa hiyo hawakukosa maji ya kunywa, lakini mvua hakuna, njaa ikaingia. Wafihi, na katika mwaka huo, yaasirun, watakamua vinywaji. Yaasirun, watakamua vinywaji, yani watazikamua zabibu na vinginevyo, watapata vinywaji. Sawa. Yusuf alayhi salatu wassalam akawa ameawili ndoto hii, akaitafsiri ndoto hii yenye maana kubwa sana na manufaa kwa nchi ya Misri. Yule bwana akapeleka salamu zile kwa mfalme na akayanasibisha mambo kwa mwenyewe. Hakusema mimi ndiye nilitafsiri hii, mimi la. Siyaki na mtiririko wa maneno unaonyesha wazi kabisa kwamba maneno haya na tafsiri hii aliegemeza kwa Yusuf, kwamba yeye ndiye katafsiri ndoto hii. Ndio maana mfalme anasema hapa, waqala almaliku tuni bih, akasema mfalme nileteeni mtu huyo. Ituni bihi, nileteeni mtu huyo. Huyo alitafsiri ndoto, namtaka, mleteni hapa. Ahdhiruhu ilayya. Falamma jaahu ar-rasul, alipojiwa na mjumbe, qala, akamuuliza, akamwambia, irji ila rabbik, rudi kwa bwana wako, fasaluhu, kukamuulize, ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, kamuulize ni ipi hali ya wale wanawake walioikata mikono yao, wanasema nini? Kwa maana bwana akatumwa, nenda kamlete Yusuf, tunamhitaji hapa. Yule bwana akaenda kwa Yusuf, akatakiwa Yusuf atoke gerezani aende kwa mfalme.
Hakuona kwamba ndio fursa hata nikimbie mbio sana hapa nisije nikaambiwa nirudi tena, bali akaweka mgomo kwanza. Mimi sitoki hapa, nataka uende kwa sayyidi wako na bwana wako umuulize habari za wale wanawake walioikata mikono yao ni vipi. Irji ila sayyidik almalik fas'aluhu ma sha'nu an-nisa'i allati qatta'na aydiyahun liya'lama sihhata bara'ati. Muulize habari za wale wanawake waliokata mikono yao ili ajue usahihi wa kutokuwa na makosa mimi. Imekuja hadithi katika jambo hili, amepokea Bukhari na Muslim, hadithi inayosema law labistu fi sijni tula lubthi Yusufa la ajabtu da'iya, laiti ningekaa mimi gerezani muda mrefu aliokaa Yusuf, mimi ningeitikia tu ile mwito haraka. Singetaka kujua habari za wale wanawake ilikuwaje, walisemaje, ningetoka tu. Al-Hafidh bin Hajar anasema la ajabtu da'iya ay la asra'tu al-ijabata fi al-khuruj min as-sijn, ningefanya haraka kutoka gerezani. Walamma au lama qaddamtu talab al-bara'a, na wala nisingetaka kutafuta kusafishwa, kutakaswa. Kuonyesha kwamba Yusuf pale alikuwa na subra kubwa sana, hakutaka haraka yeye. Mimi nishakaa sana, lakini nataka kujua habari za hawa watu vipi. Kwa irji ila rabbik, rudi kwa bwana wako, fasaluhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, ni ipi hali ya wale wanawake walioikata mikono yao, wanasemaje sasa? Inna rabbi bikaidihinna alim, kwa hakika Mola wangu ni mjuzi mno kwa vitimbi vyao. Mola wangu mimi ni mjuzi mno kwa vitimbi vyao, anavijua. Qala ma khatbukun idh rawattunna Yusufa an nafsi, akasema mfalme yule kuwauliza wale wanawake, ni lipi jambo lenu wakati mlipomtaka Yusuf? Mnasemaje? Yani mpaka sasa hivi nyinyi mwazungumza nini? Ma khatbukun, ni lipi jambo lenu? Idh rawattunna Yusufa an nafsi, wakati mlipomtaka Yusuf. Ma sha'nukun wa khabarukun hina rawattunna Yusufa an nafsi. Qulna hasha lillah, wakasema Allah aepushe mbali. Moja katika tafsiri pia ametakasika Yusuf. Ma alimna alayhi min su, hatukujua kwake ubaya wowote. Ma alimna alayhi min su, hatukujua kwake yeye ubaya wowote, hana ubaya wowote, hana dhambi. Hasha lillah. Waswahili pia wasema hivi, hasha lillah, hasha wakalla. Kiswahili pia hicho, hasha wakalla, kwa maana niko mbali na hilo, sio hivyo, nimetakasika na hilo. Lakini kwa wale wenye kujua Kiswahili hasa, imekuwa hivi na hivi, lakini hasha wakalla. Mshawahi kusikia maneno haya? Waswahili wanasema hivi kwa maana hiyo kwamba sio hivyo, ni Allah epushe mbali, sio hivyo, haikuwa hivyo. Wale wanawake wakasema hasha lillah, Allah epushe mbali. Pia unaweza kusema kwamba hasha lillah, kumtakasa Allah, kama vile maadha Allah. Ma alimna alayhi min su, hatukujua kwake ubaya wowote. Qalat imra'atu al-aziz, akasema yule mke wa mheshimiwa. Qalat imra'atu al-aziz, akasema mke wa mheshimiwa, al'ana hashasa al-haqq, hivi sasa imedhihiri haki. Tabayyana al-haqq wa dhahar, ndio maana hashasa, hashasa al-haqq, hivi sasa imedhihiri haki, kwa maana huu ndio wakati wa kusema ukweli. Ana rawattuhu an nafsihi, mimi ndiye niliyemtaka Yusuf.
Ana rawattuhu an nafsihi, mimi ndiye niliyemtaka Yusuf. Wa innahu lamina as-sadiqin, na yeye ni katika wenye kusema ukweli, na yeye ni katika wakweli, si muongo. Dhalik, nimekiri hilo. Dhalika, nimekiri hilo. Liya'lama man Yusuf, liya'lama ba'li, sawa, yote yafaa. Liya'lama, ili ajue Yusuf, tunakwenda hiyo kwanza. Liya'lama, ili ajue Yusuf, anni, kwamba mimi, lam akhunhu bilghaib, sikumfanyia khiana wakati akiwa mbali, kwa kumzulia uongo, kwa sababu hayupo hapa nimzulie. Ajue kwamba mimi sikumfanyia khiana kwa kuwa yeye hayuko hapa. Kwa habari hizi mfikie kwamba mimi nasema ukweli kuwa yeye hana makosa, yeye ni mkweli. Umeelewa? Dhalika, nimekiri hilo, liya'lama, ili ajue Yusufu, anni lam akhunhu bilghaib, kwamba mimi sikumfanyia khiana yeye wakati akiwa mbali, yani kwa kumzulia uongo. Tafsiri hiyo ni chaguo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Abu Hayyan Al-Andalusi na Ibn Al-Qayyim na Jamaluddin Al-Qasimi, kadhalika Muhammad Rashid Ridha, na ndilo pia aliloungwa mkono na Ibn Ashur katika vitabu vyao, katika Majmuu al-Fatawa, kukusanya fatawa za Ibn Taymiyyah kwenye tafsiri ya Abu Hayyan Al-Bahr al-Muhit, Ibn al-Qayyim katika Rawdatul Muhibbin, Muhammad Rashid Ridha kwenye tafsiri yake Al-Manar, Jamaluddin Al-Qasimi kwenye tafsiri yake maarufu Tafsir Al-Qasimi, Muhammad Rashid Ridha katika Al-Manar na Ibn Ashur kwenye Tahriri wa Tanwir. Wameyasema haya kwamba maana yake ni hii. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala yeye anasema yahtamilu anna al-murada bidhalika zawjuha, nahtamili kwa muradi wa hilo ni mumewe, kwamba ajue mume wake. Dhalika, nimekiri hilo, liya'lama, ili ajue mume, anni, kwamba mimi, lam akhunhu bilghaib, sikumfanyia khiana wakati akiwa mbali. Sawa, sikufanya fahisha na Yusuf, nilimtaka tu. Sawa, kwa hiyo nataka ajue hilo. Kwa hiyo ambaye atakiwa ajue hapa nani? Ni mume, kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Liya'lama anni hina aqrartu anni warawadtu Yusufa anni lam akhunhu bilghaibi ay lam yajri minni illa mujarradu almurawada, haikupita kwangu isipokuwa mujarrad wa kumtaka tu. Sawa. Lakini pia imesemwa pale aliyesema maneno haya ni Yusuf, sasa sio yule mwanamke. Njia mbili akiwa ni mwanamke, liya'lama ay Yusuf waliya'lama ay zawjuha, mwanamke akiwa ndio aliyesema. Lakini kuna kauli kwamba aliyesema maneno haya ni Yusuf. Mimi nataka huyu mwanamke au hawa wakiri wazungumze dhalika, wayaseme hayo, liya'lama, ili sayyidi ajue, anni lam akhunhu bilghaib, kwamba mimi sikumfanyia khiana wakati yuko mbali yeye. Msemaje? Umenyoka pia. Tuchague ipi sasa? Zote zafaa hizo, lakini chaguo la maimamu wakubwa ni ile ya kwanza. Kwa litapita kwa ile ya kwanza waliochagua maimamu. Hata hii pia ina watu katika wanawazuoni waliotia nguvu kauli hii, lakini kina Az-Zamakhshari, kina Jalaluddin As-Suyuti, kina Al-Alusi, Shaukani pia akaichagua, alafu akainasibisha kwamba ndio kauli wanawachuoni wote wa tafsiri wasema hivyo. Tafsiri hivi. Shaukani na tafsiri yake itwaje?
Fathul Qadir. Mtakiwa mzijue angalau hata kama una, lakini ujue kwamba kuna tafsiri hii ya mwanachuoni huyu yaitwa hivi. Muhammad Siddiqi Khani ana tafsiri yaitwaje Sheikh? Fathul Bayan ni ya nani? Ya kwake. Sawa. Haya. Mjue. Naendelea. Wa anna Allah la yahdi kaida al-kha'in. Tutapita kwa wakati wa kutaja fawaid insha Allah. Na hakika Allah haviongozi vitimbi vya wenye khiana, kwa maana havifanyi kuwa ni vya sawa, hata siku moja haviwezi kuwa sawa. La yusaddidu hiyala man khan al-amanat. Allah subhanahu wa ta'ala haviongozi vikawa vya sawa. Hii tafsiri ya mwisho hii ya kuwa Yusuf ndiye aliyesema, pia Ibn Jarir ametaka hii. Ibn Jarir katika tafsiri yake. Tafsiri ya Ibn Jarir inaitwaje jina lake? Nani anajua? Jami'ul Bayan. Na Al-Qurtubi Al-Jami' li-Ahkam al-Quran. Ya Ibn al-Arabi. Hivi ni vitu vidogo sana Sheikh, katika ulimwengu wa elimu hivi ni vitu vidogo sana. Sawa. 12. La. Ahkam al-Quran. Ahkam al-Quran ziko nyingi. Ahkam al-Quran Ibn al-Arabi, Ahkam al-Quran al-Jassas. Sawa. An-Nasafi yake inaitwa Al-Baydawi. Wote na tafsiri yani. Kwa hiyo wakati mwingine mwe mnatembea pale maktaba, muangalie tafsiri tu vitabu, majina ya vitabu, waperuzi, angalia hii ya tafsiri ya fulani jina lake laitwa hivi, hii tafsiri ya fulani. Haya, inshallah tutakuja kuendelea ma ubari nafsi, lakini baada ya kuzi vuta vuta kidogo fawaid. Tumefika 40, tukatusogee tusogee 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 tufike kama 80 mpaka 100 hivi. Kesho kama tutawahi kufanya hivyo insha Allah. Haya, hapa kuna malalamiko, sio swali, tutaangalia insha Allah. Anasema huyu, samahani shekhe, aya 34 ya suratu Ghafir inaonyesha Nabii Musa ndiye aliyetangulia kuja kabla ya Nabii Yusuf. Tunaomba ufafanuzi katika hilo. Jawabu, hujaelewa. Suratu Ghafir aya 34 nasema walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat. Yusuf alikuja, aliwajieni nyinyi kabla ya hapo. Sasa atakuwaje amekuja baada ya Musa? Maana habari zazungumzwa za Musa. Ha? Habari za Musa zimezungumzwa sasa, walaqad ja'akum Yusuf min qablu. Yusuf alikuja kabla ya hapo. Alafu hakika sasa wa mambo ni kwamba Yusuf ndiye aliyewahamisha wana wa Israeli. Israeli mwenyewe na wanawe wakahamia Misri. Tutaona huko mbeleni. Watuni bi ahlikum ajma'in, aliwaambia ndugu zake, mleteni familia yenu yote. Yeye kapelekwa, kendauzwa Misri, katolewa katika ghayabatil jubbi mpaka katika arshil mulk, kwenye kina cha kisima huko mpaka kwenye kiti cha enzi cha ufalme, kapelekwa Misri, akaishi alikoishi miaka aliyoishi mpaka jambo lake limekuwa kubwa, hata amira amruhu. Sawa, njaa ikaingia katika nchi zote hizo za kule na pande za kwao, ndugu zake wakaja, na yeye ndo alitoa agizo la kwamba waleteni, njooni na familia yote. Kwa watu wote wakaenda kule mpaka Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam akaenda Misri.
Aliyewaleta pale ni Nabiullah Yusuf. Kwa hiyo wakaishi katika raghadul aish, katika maisha mazuri, wakazaana, wakazaana. Kizazi cha Yaaqub ambayo ndio Israeli kikasambaa Misri, mpaka walipokuja mafarao sasa wakaanza kuwadhalilisha, ikawa yudhabihuna abnaahum wa yastahyuna nisaahum. Walidhalilishwa sana Bani Israeli, walidhalilishwa sana katika nchi ya Misri, wakawa wanafanywa watumwa, watu duni, mpaka akazaliwa Musa katika kipindi cha Ramsesi Thani, Farao Firauna huyu aliyegharikishwa. Ikawa tabia hii ya kuchinjwa watoto wa kiume wa kibani Israila na kuachwa hai watoto wa kike imeshtadi, na yeye ndio alianzisha tabia hii kwa nguvu kubwa, ili asipatikane atakayempindua katika ufalme wake. Akazaliwa kaka yake Harun. Mwaka ule ulikuwa ni mwaka wa msamaha, sio wa kuchinjwa watoto. Musa akazaliwa katika mwaka ambao watoto wa kiume wa kibani Israila wachinjwa, lakini kwa hikma ya Allah hakuchinjwa kama ilivyoelezwa katika Suratul Qasas na sehemu nyinginezo. Akalelewa ndani ya kasri ya mfalme ambaye ni Firaun. Firaun akamlea mwenyewe Musa, na yeye ndo aliletewa amri ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke kwenye ardhi au nchi ya ahadi. Ya qaumi udkhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyu alikuja baadaye, baadaye sana. Umeelewa? Kwa hiyo umesoma tofauti na historia pia yakataa. Na baada ya Musa wamekuja mitume wengi, wakina Daud na Suleiman, kina Shamun, kina wengi wengi manabii wa Bani Israeli wanasema takriban 1000, mpaka mwisho akaja Isa mwana wa Maryam, mtume wa mwisho wa Kibani Israeli. Subhanakallahumma wa bihamdika.